Mtazamaji wa Top Plus TV popote pale ulipo, karibu tena katika dakika 45 za Tunu ya Mwanamke ambazo basi nakupa nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuangazia mambo mbalimbali yanayomhusu mwanamke, lakini pia namna ya kujikomboa katika swala zima la kimaisha. Jina langu naitwa Tina Mtua, nitakuwa nao ndani ya dakika hizi 45 nikiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Pastor Hellen ambaye basi kwa leo ana vitu vingi sana vizuri vya kuzungumza na wewe, hasa vya kukusaidia kuweza kutoka katika biashara yako. Na leo tutakuwa na mada nzuri sana, mada ambayo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la mbinu ambazo mtu anaweza kuzitumia ili kuweza kufanikiwa katika biashara yake. Unatamani kuzifahamu mbinu hizo? Karibu basi ujumuike nasi kwa udhamini mzuri wa Grace Product, watengenezaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Vipodozi vyote ambavyo havina viambata sumu basi vinapatikana. Ukienda duka lolote lililopo jirani na wewe utaweza kushuhudia hivyo vitu vyote ambavyo ninakwambia. Tembelea tu duka la karibu, utakutana na lotion, utakutana na mafuta ya toto, mafuta ya nywele, shampoo, lakini pia sabuni za kuoshea mwili wako, yani unaogea mwili wako vizuri sana, zinaitwa Zoazoa. Hata kama una chunusi kiasi gani, ukitumia hiyo Zoazoa, chunusi zote zinaondoka na ngozi yako inabaki kuwa smooth. Haya. Naona ameanza kutabasamu kwa sababu ngozi yake pia iko smooth.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina zatoka wiki iliyopita.
Mungu ni mwaminifu, ametulinda, ametupa uzima na bado tunamshukuru.
Amina, karibu tena katika studio za Top Plus TV na karibu katika Tunu ya Mwanamke.
Nakushukuru. Asante. Wow, ninakushukuru pia kwa mara nyingine, na pia ni washukuru watazamaji wetu ambao wako pamoja nasi tena kwa mara nyingine. Kila wakati Mungu akitaka kukubariki anakupa muda. Kwa hiyo pia na muda huu ni wa baraka kwetu, na naamini kwamba maisha yako yatabaki jinsi yalivyo, hasa kwa mwanamke unayenitazama na pia wanaume wote popote mlipo. Naamini kwamba Mungu kwa muda huu aliotupa kuna kitu ataweka na kuwekeza ndani yako.
Haya, tukiwa kwenye hizi dakika 45, leo umeniambia kwamba tunataka tugusie swala zaidi ya kuhusiana. Unajua kuna watu wanafanya biashara lakini bado hawajajua mbinu sahihi za kumpatia faida za kumfanya aongezeke katika kipato chake. Mbinu hizo ambazo siku ya leo tunataka tuzidadavue ni zipi?
Na kama tulivyozungumza kwanza wiki iliyopita, tukazungumzia mwanamke kwa jinsi unavyotakiwa kuchukua nafasi yako katika kila eneo. Sizungumzii mwanamke tu kwa sababu kila mtu ni mfanyabiashara. Nikwambia wiki iliyopita kwamba mimi napenda kuwa mtu, sio mwanamke. Ni mwanamke kwa jinsi nilivyo, lakini ninafurahia nikiku address wewe unayenitazama kama mtu, kwa sababu Mungu anakuona kama mtu. Ya, ni kweli kuna mbinu ambazo zimewafanya watu wafanikiwe na mtangazaji, wengi hawatuambii wamefanikiwaje, huwa ni ngumu, lakini kuna zile kanuni ambazo lazima na Mungu mwenyewe ameziweka. Kitu cha kwanza kabisa, ili mtu ufanikiwe, lazima uwe na kitu kinaitwa maono, vision ya kila kitu, kuanzia maisha yako, biashara yako, kuishi kwako, kuamka kwako, kulala kwako. Ukilala faa, ukaamka faa, utabaki kuwa faa. Lakini ukiwa una hata muda wako unautumia kwa maono mazuri, a good vision, lazima utapata mafanikio. Sasa mtu mwingine akasema, sasa mchungaji, unaposema maono manake nini? Hakuna mtu ambaye hana maono, ila maono yako ya aina mbili.
Mbili.
Maono ya kwanza, maono ni nini? Ni kile kitu ambacho umekiona, ulipokiona taswira yake kwenye ufahamu wako, ukaanza kukichuchumalia, kukiweka kwenye halisi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kila mtu ana maono, lazima kuna kitu unakiona kila kukicha. So kuna maono yako binafsi na kuna maono ambayo Mungu anakupa. Na turudi kwenye biashara. Kama biashara ni yako, ni wewe umeiona.
Ndio maana niliwaambia kwamba katika dunia ya biashara hamnaga mashindano, kuna ushirikiano. Watu wanaoshindana ni watu ambao hawana maono. So kwenye ulimwengu wa biashara hamnaga competition. Hamna. Kuna cooperation. Mtu anayeshindana hawezi kufika kilele, kwa sababu biashara ni lifestyle. Kwa kama maono umeyaona wewe kwamba natakiwa nipike mandazi, una details ya mandazi unataka kuyapika. Leo hii watu wanaweza kutengeneza vipodozi wengi tu, lakini kuna yule mbeba maono alipewa kile anachokitaka na huwezi kumhamisha kwenye yale mambo. Kwa hiyo mbinu moja wapo ya kufanikiwa, lazima katika kila kitu unachokifanya uwe na maono. Hata familia yako una maono unavyotaka iwe. Na kuwa na maono haimaanishi kwamba hamna changamoto. Hilo niliweke wazi kwa watazamaji wetu kwamba waliofanikiwa kwamba ukishakuwa na maono ndio kila kitu kimekuwa sawa. No, unaweza kuwa na maono lakini lazima changamoto zinakuwepo. Ila mtu mwenye maono hawezi kupotea. Na ndio maana Biblia inasemaje katika Habakuki 2:2? Andika ndoto yako.
Ndoto yako.
Biblia nyingine inasema andika maono yako. So unapokuwa na lile jambo lako ukali note down, ni sawa sawa na unavyoamka ukatoa nguo yako black and white. Yaani umeitaka ukajua utaonekana hivi, na unapotembea you feel confident kwa kile ulichokichagua. Tunakujua jinsi ulivyo kwa jinsi ulivyochagua kuvaa, kwa jinsi unavyochagua kuongea, kwa jinsi unavyochagua kushughulika na watu, kwa jinsi unavyochagua kuishi na watu. Ila watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, na maarifa mojawapo ni kutokuwa na maono.
Maarifa.
So mbinu mojawapo ni kuwa na maono.
Haya, umesema ziko mbili, umechambua moja. Sasa tuiangazie hiyo ya pili. Maono mengine ya pili ni yepi?
Okay, tumezungumzia maono ya kwanza kabisa ambayo ni ya kwako binafsi, ya kile kitu ambacho nakiona.
Ya kwanza.
Lakini kuna maono mengine ambayo ni ya Mungu. Mungu anapokupa jambo la kufanya, akaongea na Musa kwamba hapo ulipo ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. That was a command. Ni amri. Maono ya Mungu yanapokujia kuna excuse. Sasa kuna watu wana mawazo yao wanafikiri kwamba ni maono ya Mungu amewapatia. Lakini kuna maono ya Mungu yanapokujia, kwanza unapokuwa na maono ya Mungu lazima kuna provision ya kimungu. Ndio maana alipovua viatu hakuungua. Alipokanyaga kwenye moto hakuungua. Lakini leo hii kanyaga moto tuone kama hautaungua.
Kikurukie tu kile kitu kipunje kile.
Kipunje tu kikurukie. So kitu cha kwanza ni kuangalia maono uliyobeba ni yapi, ni ya Mungu au ni ya kwako binafsi. Lakini kuweka kitu mezani ili wewe unayetizama uweze kuelewa ni kwamba taswira ya maono ulionayo ndio itakayokusaidia kufanikiwa kimaisha, kihuduma, kwenye ndoa yako, kwenye single life. Hata mtu ambaye ni single lazima ina maono how you live your single life. Kwa sababu being single sio ugonjwa. Wapendwa, tunaelewana. Being single sio ugonjwa. It is a process of life. Paulo akasema na kama huwezi usifanye nini?
Usioe wala kuolewa.
Usioe au usiolewe. Kwani alikuwa anasemea hivyo kwamba kuna ubaya wote? No.
Hakukuwa na ubaya.
There are people, kuna watu ambao wamefanikiwa katika maisha wakiwa single.
True.
Na wana maono na wamesimamia maono yao na hawaoni shida. Na kuna watu wako kwenye ndoa bila maono wanataabika.
True.
Kuna watu wanafanya biashara za kukopi wanataabika. Na kuna mtu anafanya biashara ya maono yake, yani hapati shida, inakuja dhuruba kubwa katikati ya biashara yake
Bado anakuwa strong.
kwa sababu ana maono. Biblia inasema kwamba japo adui anapokuja kama, ina maana hawagi halisia, anakuja tu kama, kwa sababu una lile wazo, Mungu huinua kiwango. Kwa kiwango cha wazo kinaongezeka. Kama Mungu alisema kwamba nitakubariki Ibrahim na kufanya baba wa mataifa, haikuwa siku hiyo hiyo. So katikati ya maono kuna kuanga wakati mwingine na misukosuko. Mtu mmoja anaweza akasema, anasema ukiwa na maono sasa si ndio nafanikiwa. Cha kwanza ni kushikilia yale maono ili uweze kufanikiwa. Na misukosuko inapokuja, kitu ambacho nataka nizungumzie na msikilizaji anayeniangalia, maono huwa hayawezi kupotea hata siku moja. Yawe yako binafsi, yawe ya Mungu.
Au ya Mm.
Ndio maana unaweza ukamharibu mtu, lakini as long as hujagusa kilichoko kichwani mwake, anainuka, atainuka tena.
Mm. Yeah, atainuka tena. Haya, mtazamaji wa Top Plus TV, kipindi hewani ni Tunu ya Mwanamke. Niko na Pastor Hellen. Tunataka kuzungumzia kuhusiana na mbinu hasa ambazo mtu anaweza akazitumia na kuweza kufanikiwa katika kila analokuwa analifanya. Na umesema kwamba si rahisi mtu kukupa mbinu alizozitumia, lakini ukasema kuna ushirika, yaani kwamba hakunaga mashindano, kuna ushirika. Ushirika huu ni upi kati ya wafanyabiashara?
Sasa hii ni kwa viwango vya watu wanaojielewa.
Mm.
Watu ambao wanashindana ni watu ambao wana maono, lakini watu wenye maono huwa wanashirikiana. Ndio maana leo hii watu wengi waliofanikiwa ni watu ambao waliwainua wengine kwa namna moja au namna nyingine.
Mm.
Lakini unapokuwa na vision, kitu cha kwanza lazima pia uwe na malengo. Ndoto yako yote ulionayo lazima iwe inapimika, iwe inaonekana.
Mm.
Sio na ndoto ambao ni ya kuharibu afu kaita pia ndoto. Pia kuna hapo nafasi nyingine ambayo lazima tuizungumzie. Wewe unaota kwamba nitapiga simu, nimtumie labda mtangazaji nimwambie kwa namba hii tuma 100,000. Ndio ni ndoto za wizi. Hiyo sio ndoto. Kwa sababu unachokipanga hakina malengo, hakina mpango, hakina mwelekeo.
Mm. Mm.
You're a thief kwa kifupi.
Yeah. Mm.
Na ukishapata ile 100,000 kutoka kwa mtangazaji, definitely utakula na itaishia hapo. Watu wote waliofanya vitu visivyokuwa na malengo vya kuiba huwa hawafikagi mbali. Ndoto zile huwa zinakufa. Tuna watu ambao wana legacy, kitu kinachoitwa legacy. Mtu anao. Unapokuwa na ndoto yako mpendwa, ukaianzisha leo ya maana.
Mm.
Nakumbuka mimi wakati nasoma shule, niko somea tulikuwa na mzee mmoja alikuwa anapikaga sambusa. Sambusa hizi tumesoma, tumemaliza, watoto wangu wamesoma pale, wamekula zile sambusa
Sambusa za nyama, sambusa za viazi.
za viazi. Na yule mzee hayupo tena kwa sababu mimi karibia miaka fulani ya hekima.
Mm.
Lakini leo hii watoto wangu mimi wamesoma shule ile na wanazungumzia viazi vya yule mzee. Yule mzee hayupo tena.
Mm.
Na mimi kabla sijasoma pale, kuna marafiki ambao walikuwa wamesoma pale wanazungumzia viazi vya yule mzee.
Mm.
Ina maana kitu chake ni kidogo, lakini amekiendeleza kwa muda mrefu na kimempa mafanikio. Amesomesha watoto wake kwa viazi vile vya sambusa. Na nyinyi wenyewe hapo mtaani kwenu mna mifano mingi sana.
Mm.
Kuna mfano wa mtu ambao labda yeye maisha yake amekuwa akitengeneza ice cream, lakini ice cream ile hujai kuona anamfukuza kwenye hiyo nyumba. Ice cream ile watoto wake wameenda shule. Ice cream ile haijapoteza taste aliyoanza kutengeneza miaka kadhaa iliyopita.
Mm.
Consistency, uendelevu wa kile kitu ambacho ulikiona. Kwa hatengenezi ice cream kwa sababu tu anatengeneza, ni kwa sababu ameona na anaweza kukihesabia. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako kwamba ni namna gani
Mm. Urafiki upi huo ambao
ushirikiano upi? Ushirikiano wa kwanza ni wewe na ndoto yako, kutoidhulumu. Watu wengi wamechinja ndoto. Ni kama mtu, it's like a baby.
Mm.
Unapokuwa ndoto unalea, ni kitu unakilea.
Mm.
Watu wengi wameua ndoto zao kwa sababu ya kutokuwa na ushirikiano na ndoto zao.
Au
Kujiamini amini bila kujijua.
bila kujijua.
Changamoto inapokuja kwenye ndoto yako haimaanishi ndio uue ndoto. Fikiria zaidi. Ni sawa sawa ukizaa mtoto akiumwa malaria unamtupa, si ndio nazidi kumtibu ili aweze kupona.
Hapana.
Kwa ndoto ulionayo unayenitizama, naomba usiue kwa sababu ya kipindi unachokipitia. Inapokuwa kuna changamoto, cool down, jifunze kuweka moyo wako kwa amani, alafu anza upya. Na ukiwa na ndoto yako usipende kusikiliza negative side ya, kwa sababu wewe ndio ulioambiwa. Ni sawa sawa na mtu akija kwambia mume wako mbaya, utakubali kwamba mbaya?
Mimi namuona mzuri.
Kwa sababu ni wako. Sasa wewe ndugu yako, maono uliyaona mwenyewe, ukaolewa na mtu huyo huyo, kwa nini unasikiza watu wa nje kuambia habari zake? Changamoto nyingine pia.
Hii imekuwa iko sana huko mtaani, na kuna watu wameacha biashara za kwao na kwenda kuvamia biashara nyingine kwa sababu ya ushauri. Ushauri kwamba mtu anamwambia kwamba hii biashara labda uliyofanya sio nzuri, haiwezi kukuletea kipato, lakini ndani anauiwa kabisa kwamba afanye kile kitu. Sasa kwa watu kama hao ambao walianzisha biashara alafu akaziachia njiani, akahamia kwenye biashara nyingine, huyu ni mtu ana maono au ni yule mtu ambaye anaigwa tu kufanya biashara alafu hajui ni biashara aina gani inamfaa ndani?
Kwenye ulimwengu wa sasa tuna watu wanaitwa motivative speakers. Mtu anaweza
Uchallenge.
akakuchallenge ukasikia kwamba ukaacha hata kile ambacho unakiamini ukaenda beyond extremes. Sio mbaya, sina shida na hawa watu, lakini lengo la kwanza uwe na ushirika wewe na ndoto yako. Jiamini kwanza, usiaminishwe, kwa sababu mara zote ukitaka kuaminishwa utaacha kila ambacho uliambiwa kufanya, utafanya cha mtu mwingine, cha mtu mwingine huwezi kukifanya.
Au kwa watu kama hao huwa naona kama vile kuna zile dalili za watu kutokujiamini. Unajua kuna mwingine anaingia kwenye biashara lakini bado anakuwa ndani yake hajiamini na hajitambui kwamba kile anachokifanya ni sahihi kwake au kinaweza kikamletea faida.
Hana ndoto. Huyu anafanya kitu ambacho hajakisikia moyoni. Mtu mwenye ndoto kitu chake kinaweza ikawa kikubwa kuliko yeye, lakini imani yake na kitu chake, hata wewe wa nje ukiona lazima utaona tofauti, lakini yeye ana confidence kwa sababu anaiona ile ndoto, anaiona ile ndoto, na ndio maana hapati shaka.
Ndoto. Sasa unajuaje kama hii ndio ndoto? Unajua kuna watu wengine bado hawajui, haelewi kama kitu anachokifanya ndio ndoto yake.
Okay.
Unajuaje au unatambuaje kama hii ndio ndoto yako?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba ile ndoto unapoipata au ndio unajua unachotaka kufanya. Kwa mfano, kuna mabinti unakuta anataka kutengeneza fashion. Huwezi ukawa fashion designer if your mind is not creative. Ufahamu wako lazima uwe creative. Pili, uwe tayari ku appreciate waliokutangulia katika kile ambacho unakifanya. Kama una ndoto ya kuihubiri injili ya Kristo, lazima utatamani kusoma neno la Mungu, kwa sababu hautohubiri maisha ambayo huyaishi. Leo hii watu ambao wanaweza kukuhubiria injili lazima ni mtu ambaye amekubali akakaa chini kumsikiliza ili akaweze kuelewa. Na kwenye biashara lazima kuna kitu kinaitwa research. Ndoto umeipata ya kutengeneza vipodozi, lakini hujui. Kuwa na ndoto haimaanishi kwamba, ndio maana katika ndoto kunakuwa na mipango. Mipango kwamba ndoto yangu ni hii hapa, lakini mimi sijui kuvitengeneza. Hapo utahitaji wafanyakazi. Unaweka mpango kazi. Unaweka lengo kwamba okay, nikitengeneza hiki kipodozi namtaka nani? Okay, nikipika ya mandazi nani atakula? Sawa. Ukishaweka plani yako kwamba hii ndoto yangu ya mandazi mimi nitamuuzia fulani, lakini ili nimfikie nahitaji mpango fulani wa kufikishia.
Labda kama ni kuyapandisha treni yafike Dodoma, ninafanya mpango, alafu nachukua hatua. Unaweza ukawa na maono, lakini kama una mpango bado maono hayawezi kudhihirika. Na ukiwa na mpango bila kuwa na malengo bado unafanya kazi bure. Na ukiwa na malengo bila kutenda, kuchukua hatua, bado ni bure.
Mtazamaji wa Top Plus TV, nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru Pastor Hellen kwa material na nondo ambazo anaziachilia kwetu. Naamini kwa sisi ambao tunatamani kufanya biashara au kuingia kwenye masuala zima ya kibiashara, kutimiza malengo na ndoto, basi kuna kitu tunakipata, na naamini utakuwa na noti basi kwenye notebook yako pointi mbili tatu kuweza kusaidia katika swala zima la kibiashara. Asante pia kwa Grace Product ambao ndio wadhamini wangu wakuu ndani ya Tunu ya Mwanamke, kipindi ambacho ni konki, kipindi ambacho ni imara, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali, lakini kuwajua wanawake wengine waliothubutu na kufikia katika ndoto zao. Tupate matangazo, tukirejea tutaendelea. Kumbuka leo mada yetu tunazungumzia mbinu zipi zitakazomwezesha mfanyabiashara kuweza kuchanua katika biashara zake.
Hii ni kutoka Tanzania hadi duniani kote. Kampuni ya Kitanzania ya Grace Products Limited yenye uzoefu zaidi ya miaka 10 katika uzalishaji wa vipodozi vya asili na ubora wa hali ya juu. Sasa kwa kuendelea kuthibitisha hilo, tunakuletea bidhaa zifuatazo: Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Honey Soap, Grace Organic Lotion Garlic and Honey, Grace Organic Lotion Zoa Zoa, Grace Organic My Baby Gardener, Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Facial Polish, Grace Herbal Shampoo and Conditioner, Grace Liquid Soap, Grace Disinfectant, Grace Zoazoa ya meno ya watoto pamoja na ya wakubwa. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi na dawa nchi nzima.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Asante, tumerejea tena na asante pia kwa mtazamaji wetu kwa kuendelea kubaki kwenye skrini yako, kuendelea kufuatilia kipindi hiki kizuri kabisa cha Tunu ya Mwanamke kupitia kituo chako bora kabisa cha Top Plus TV ambacho kinakuletea matangazo haya. Na tukiendelea basi na mada yetu kwa siku ya leo, kama nilivyotambulisha hapo awali kwamba mada yetu leo tunazungumzia mbinu mbalimbali zitakazomsaidia na kumwezesha mwanamke kuweza kujikomboa katika biashara yake. Sasa tuangalie faida ya kutumia au ni mbinu zipi ambazo mtu akizitumia anaweza katoka.
Asante mtangazaji tena. Nirudie kusema kwamba kabla hatujarudi hapo kwamba utajiri mkubwa ulionayo wewe ni akili yako.
Hiyo ni mbinu ya kwanza.
Mbinu ya kwanza. Kwa hiyo akili yako inapokwambia lile wazo au maono, jiamini. Pili ni kwamba ujue kwamba kila mara mambo yanapobadilika haimaanishi kwamba ndio mwisho wa jambo. Kuna namna lazima kitu kitaweza kusonga mbele ukiendelea kuamini kwamba inawezekana. Sehemu ngumu ni pale ambapo na imani ya jambo na unamwamini Mungu kwa ajili ya ndoto yako, afu huoni mwelekeo. Hapo kuna kuwa kizungumkuti.
Katika kila eneo la maisha, sio kwenye biashara tu, hata kwa maisha yako binafsi.
Mm. Mm.
Kuna wengine wale wafanyakazi wanakuambia nilikuwa na Blue Monday. Unamuuliza Blue Monday, mbona siku zote Jumatatu zinafanana?
Mm.
Anamaanisha nini? Kuna wakati mwingine ndoto yake inakuwa huoni cha kusukuma.
Mm.
Kile unachokiangalia unaona cost, matumizi yamekuwa mengi, wateja hawafikiwi, au mpango kazi wako labda umeweka kipindi fulani kwamba kwa muda wa miezi 6 niwe nifikia malengo haya, hujayafikia. Bado usikate tamaa. Kwanza niseme kwamba ukianzisha biashara katika kipindi cha mwaka mmoja mpaka miaka 3 kabla ya kuweza kuamini kwamba hii biashara inaenda au haiendi. Leo hii mtu anaanzisha biashara asubuhi, afu kama hajanunua jioni anamwambia biashara imenishinda.
Biashara mbaya kabisa.
Biashara ni mbaya.
Naanza kuinenea maneno mwenyewe mabaya.
Ni pale, yani pale naona hapafai.
Mm.
Watu wa pale wachawi. Watu wa pale sijui wana nini.
Wakati hajafanya ukaguzi na kujua kwamba biashara anayoifanya ni wangapi wanaifanya eneo lile, biashara hiyo yukoje.
Eneo ile namba 1 uko sehemu sahihi.
Mm.
Pili, watu wameshafahamu. Ndio maana nakwambia pia uwe patient na ndoto yako.
Mm. Mm.
Kuwa mvumilivu. Hakuna mtu alizaa mtoto siku hiyo akatambaa.
Mm.
Watu wengi uvumilivu na washinda hata kwenye maisha ya kawaida. Yaani nazungumzia hili swala la kibiashara, lakini biashara nzuri inaanzia pia na maisha yako ya nyumbani kwako. Your lifestyle.
Mm.
Uona umeajiriwa ufanye kazi, lakini unataka uwe zaidi ya bosi. Kuna vitu viwili katika jamii. Kuna mtu ambao yeye Mungu amembariki kuwa na ndoto, na mafanikio yake ni katika zile ndoto zake. Akishakuwa na ndoto akaitengenezea mazingira. Lakini kuna watu ambao wanapata baraka kwa kuifanyia kazi ile ndoto. So inabidi ujitambue wewe ni nani.
Mm.
Ni msaidia ndoto, muua ndoto au mwenye ndoto?
Kuna watu kumbe wanaoua ndoto.
Wapo wengi tu. Na wewe mwenye ndoto lazima utambue watu unaokuwa nao.
Mm. Mm.
Je, huyu atanisaidia kuisogeza ndoto au kuua ndoto? Na wote lazima utakutana nao, na wote ni muhimu. Unawahitaji. Unawahitaji kwa sababu mwa ndoto kukutana naye atakupa changamoto zaidi ya kuibeba ile ndoto yako. Hautoweza kutambua ugumu wa ndoto mpaka upate changamoto ya watu kama hao, kwa kukatisha tamaa, wa kukudanganya.
Mm.
Mwingine anakupa wrong information, mwingine anakukatisha tamaa, na wengine wa ndoto anaweza akawa ni mtu wako wa karibu, sio lazima awe wa mbali.
Mm. Naweza kawa mume, mke.
Mume, wafanyakazi wenzako, mtu uliyemsaidia, umemsaidia, lakini akakukatisha tamaa.
Mm.
Tina sana nani tu TV. Kumbe ndoto yako mamangu ulikuwa na kituo kikubwa, ukaweza ukafanya program kubwa, lakini mtu akakukatisha tamaa kwa sababu anakuona leo hii, hajui kesho wewe ni nani.
Mm.
Hebu amini ndoto yako. Na hawa watu wanapokuja wajue, ndio maana tumepewa sio roho ya hofu, tumepewa roho ambao ni
Roho ya ujasiri.
ya ujasiri. Kwa hiyo amini ile ndoto ambayo umeibeba na ukijua kwamba hawa watu ni muhimu.
Mm.
Na kama umeajiriwa kama msukuma ndoto, fanya nafasi yako.
Mm.
Unapokuwa mwaminifu kwa cha mwenzio, Mungu anafanya cha kwako kiwe rahisi. Na ndio maana wote hatupewi ndoto. Wote tungepewa ndoto leo ya kuwa na TV. Sasa watakao kuja kwenye sehemu kama ile nani?
Hakuna.
Tukipewa ndoto wote leo hii kwamba tuwe na tulime, nani atakuwa na kiwanda cha kutengeneza sukari?
Au nani atanunua sukari kwa mteja?
Nani atanunua sukari?
Mm.
So kila ndoto Mungu ameiwekeza kwa mtu, na pia kuna wengine wamepakwa mafuta ya kuziendesha zile ndoto. Na kuna wengine tu yeye yupo. Kwa hiyo inabidi ujitambue uko upande gani kila siku ukiamka. Na hili let me speak to someone, na mtu anayemtizama. Kila siku ukiamka, jua kwamba Mungu anahitaji ufanye kitu. Hakuna mtu amezaliwa bila kitu. Na usikubali mazingira ulionayo sasa hivi yakakukatisha tamaa.
Kisa labda uko mji ambao huelewi, bado unaweza ukatumia fursa ya mazingira yako ukaifanya ile ndoto yako ikaidhirika. Na pia sana sana nirudi kwa wamama, usiwe intimidated ukimwona mtu ana ndoto kama ya kwako, alafu yeye ana shine, mbinu zake zinaweza zikawa sio mbinu zako. Believe kwenye ndoto yako. Na pia usiangalie, unajua kuna watu wengi wanaacha ndoto zao kwa kuangalia maisha kwenye mitandao. Watu wanaacha ndoto zao kwa kuangalia maisha ya watu. Utaniangalia mimi Hellen,
Tavutiwa. Sasa ngoja na mimi nijaribu.
utavutiwa, unasema yule mama jamani kibonge. Kumbe mimi ubonge nimezaliwa nao tangu nikiwa mdogo. So this is me. Umeona? So don't be me, be you. Kwa sababu na wewe ukiwa wewe, kuna mtu utamuinspire. Watu wengi wanapoteza ndoto zao kwa kuwa inspired. Hata role model, eh? Mtu ambaye anaweza okay, kumwangalia unafurahia, lakini still baki kujua wewe ni nani. Napenda sana kuangalia mtu ambaye anafanya vitu vyake kwa mwendelezo. Yaani hata kama akiwa amefanikiwa bado haachi kitu chake. Ukisoma vitabu vya watu waliofanikiwa, maneno mengi aliwahi kusema kwamba vya kufanya ni vingi, muda ni mchache. Kilichokuwa kinamsukuma kutamka neno hilo ni maono aliyokuwa nayo. Hilo neno linaweza kuishi kama wale watu ambao wanamzunguka wanaweza kutambua kwamba oh, there is a lot to be done. Ina maana kinachotakiwa ni kwamba viendelee kufanya nini? Kufanyika. Hakuna kitu kibaya kuwa na mtu ambaye haoni maono ulionayo. Hamna kitu kibaya kuwa na mtu ambao haoni direction ya kile kinachofanyika. So kama tunataka kufanikiwa kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu, believe, amini yale maono ambayo Mungu amekupatia kama wewe.
Sasa tukirudi hapo baada ya kuangazia mbinu ambazo mtu anaweza akazitumia ili kuweza kufanikiwa, umezungumza mengi. Sasa tuangalie kwamba faida za kusimamia katika zile mbinu zako ni zipi?
Faida ya kwanza kabisa, ukisema kwanza nilikupa mfano nikakwambia kwamba Mungu akamwambia Ibrahim, utakuwa baba wa mataifa. Haikuwa kesho yake. Nataka uwe ni mfano mzuri katika kile ambacho wewe unakiamini. Akamwambia angalia juu jinsi hizo nyota zilivyo, ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
Nyota.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mke wake ambao tumesema huyu ndio msaidizi, anaona kabisa kwamba kuna ndoto wako nayo, kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Alafu anamwambia, yaani ile ndoto ambayo Mungu amezungumza nao, mama anakuwa ni chanzo kuiharibu.
Mwambie adili na house girl.
Sasa mwenye ndoto yeye hakupoteza ndoto yake. Alibado kuamini kwamba mimi ni baba wa mataifa. Na ndio maana Hagar alipokuja, alipozaliwa Isaac, bado aliona kwamba hii ni part of my dream. Ila kwa sababu ndoto haifi, aliyetaka kuharibu ndoto aliposhtuka akasema, bado mimi ndio mtu mwenye agano. Na ndipo alipokumbuka akatambua kwamba no, I have to do my part. Mwenye ndoto alipojaribu kusema na huyu baada ya baki, unajua kuna vitu ambavyo unatakiwa uondoe kwenye ndoto yako. Unapovinang'ania vinaharibu. Mungu mwenyewe akaingilia kati akasema msikilize mke wako. Why? Kwa sababu wana agano ya ndoto fulani. Ndoto ya kuwa watu taifa, wa kuzaa taifa. Kwa ndoto yake inapopata changamoto, aidha umesababisha mwenyewe, go back to the root. Hii biashara yangu ni ya kushona. Ilikuwa kuwaje sasa nikaacha kushona, sasa hivi niko kwenye kuuza vitunguu? Wapi umepotea? Hata kama vitunguu vitakupa pesa nyingi sana, kuna siku lazima inabidi urudi kwenye ndoto ambao wewe mwenyewe unajua kwamba uliambiwa.
Na ndoto ndo ni kile kitu ambacho nakipenda sana ndani.
Na ni vizuri kufanya kipacho kinatoka ndani yako.
Mm.
Na mtangazaji, ukifanya hivyo, nothing, hakuna kitu ambacho kitakuyumbisha, kwa sababu uhalisia ni wewe. Maisha yanakuja kuwa tofauti ambapo unataka kufanya nini. Mimi ni mimi, wewe ni wewe. Ndio maana nikasema kwamba mtu mwenye ndoto huwezi kumpoteza. Hata kama ndoto inawezekana ikawa ni kubwa kwake kwa kipindi hicho, lakini kuna siku itaidhirika akiendelea kuwa na malengo na mpango, sawa, mpango kazi, akahakikisha kwamba anaifikia, lazima kuna siku ataifikia. Kwa wamama wengi wamepoteza maono ya maisha yao kwa sababu ya mazingira. Mazingira yakibadilika, unapoteza malengo, unapoteza maono. Things will change, muda utabadilika, kuna majira ya kubadilika, lakini lengo linabaki kuwa ni hapo. Kwa nizungumze kwa biashara yako hiyo ndogo unayoifanya.
Mm.
Biashara ikikua, tuzungumzie sasa, unafanya biashara yako, unauza nyanya zako vizuri, unakuja malengo yako, Mungu amesema uwe na shamba kubwa, uexport nyanya Ulaya.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi unafunga kwenye mifuko, unauzia majirani wawili watatu.
Mm.
Kila hatua ya lengo lako linapozidi kukua, endelea na wewe kupanua maono jinsi Mungu alivyokupa.
Mm.
Na ukishayapanua sasa, ukifikia sehemu kwamba sasa una export nyanya zako zinaenda nje, usione kwamba umeridhika. Kumbuka kwamba bado chimbuko la maono yangu natakiwa kuliexpand.
Mm.
Kama ulikuwa unalima wewe, sasa wasaidie na wengine walime. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, mafanikio yote yale ya kila ndoto ulionayo ni pale unapomuinua mwenzako.
Ndivyo wanavyozidi kufanikiwa zaidi. Lakini wengi wamekuwa wakiogopa sana kuwainua watu kwa sababu ya kuumizwa na kutapeliwa. Let's say kuna mtu mmoja ambaye nimewahi kunishuhudia kwamba aligraduate kabisa chuo kikuu na baada ya hapo akawa amekaa nyumbani almost kama miaka miwili mitatu hivi bila kuwa na kazi, na baadaye akawaza siku moja tu akiwa ndani akawaza kwamba hivi mimi siwezi kufanya jambo la kusambaza, yani akawa anaenda kule Vingunguti, ananunua zile nyama zile, alafu anapikia mbwa wale, anawapelekea wapi? Kwenye nyumba zile za wale matajiri matajiri ambao hawawezi kwenda Vingunguti. Alipopata hilo wazo, siku moja akawa amepitisha, akapita kusambaza, wakaangalia, akanunua kama watu wawili watatu. Kesho yake tena akawa yani anakitengeneza kabisa, anakipika, akasoma yani material namna kuandaa chakula cha mbwa, akawa anapitisha hivyo. Baadaye akaja akapata oda karibu nyumba 10, na mwisho wa siku akapata karibu nyumba zaidi ya 20. Kwa hiyo alianza na baiskeli, akaja na bodaboda, akaja na gari kabisa. Sasa akawa na supply mitaa mingi sana. Kwa hiyo akawa anapeana namba kwamba bwana, tuma chakula kwa mtu fulani unaweza kufanikiwa. Lile wazo alilokuwa anafanya baada ya kuonekana kwamba kustawi na kuona kwamba anapata faida kubwa, hakuwa tena na wazo tena la kutafuta kazi. Kwa akamshirikisha mwanachuo mwenzie. Kwa hiyo alichofanya yule, akawa anapita nyumba zile zile ambazo mwenzake anapita. Kwa hiyo yule akichelewa, yeye anakuwa na wahi. Yaani yule alikuwa anapita saa 1 anapita saa 12. Kwa hiyo hizi mbinu za kibiashara kwamba ndio watu wanapeana katika ushirika, wanasema kwamba ni lazima mshirikishe mtu. Uone kama kuna watu wengine wanakwamisha wenzao katika swala hilo wanapomsaidia.
Kwanza niseme kwamba rafiki yake hakuwa rafiki sahihi. Na kitu cha pili ni kwamba hawezi kuendelea.
Yes, anataka kutoka.
Hawezi kuendelea. Atafanya tu kwa muda. Ni kweli hao watu wa namna hiyo wapo, lakini kutoka hawezi kutoka. Itafika kipindi, kwa sababu biashara yako inapozidi kukua na changamoto ndio zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo kama ulianza na baiskeli, kuwa na changamoto ya kuendesha baiskeli. Unaponunua gari, changamoto zinakuwa mara mbili yake. So kutakuwa na driver, kutakuwa na mafuta, kutakuwa na garage, kutakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo unapozidi kukua kwenye biashara, ndivyo unazidi kuongezeka kwanza kimaarifa, na pia na changamoto zinakuwa nyingi. Nimezungumza vitu vitano muhimu ambavyo nataka mtu avikumbuke katika hili. Kwanza, unapokuwa na ndoto uwe na malengo. Lengo lake ilikuwa ni kufanya nini? Ni kupika vyakula, auze apate hela, au atengeneze brand ambayo itajiuza. Kwa hiyo malengo ambayo strategic plan yake aliyokuwa ameiweka ilitakiwa imuongoze kuendelea, hata kama huyu akiingia sawa, ampotezei malengo. Yaani kwa mfano Dar es Salaam ni kubwa mno dadangu.
Naye hakupotezewa malengo, aliendelea, lakini kitu ambacho kilimshtua ni ile mtu kaingia kwenye biashara baada ya kutafuta naye labda huyu mwenzake anapita Masaki, yeye akaenda Oysterbay, na yeye akawa anapita huko kwa Masaki, lakini the same time anatafuta soko tena Oysterbay.
Ni ule kuingilia biashara yake. It's fine, yani kawaida tu. Bado wanaomiliki mbwa ni wengi na watu ni wengi. Wewe unachotakiwa ni kutokata tamaa. Sawa. And if he's your friend, sit down, talk. My dear, yule ni mteja wangu. Kwa nini umefanya hivi hivi? Lakini pia alikuwa na recipe yake ambayo mwenzake haijui. Hata kama alijua, lazima kama ni mtu ambaye anafahamiana, lazima atengeneze uhusiano na wateja wake.
Sasa
Mimi kwa sababu kuna wateja ambao mimi wateja wangu mimi hata ufanyeje hawezi kuja kwako. Kwa mfano mimi nimeanza kushona mapazia mwaka 2003. Na baadaye wingu la maduka ya mapazia yajawa mengi hapa mjini. Kuna nyumba ambayo nilikuwa nashonea mapazia mpaka mna maofisi ya serikali. Kuna watu wanakuambia yule mama akikushonea pazia lako, why? Na extra ambao unafanya zaidi ya kushona pazia. Sishoni pazia tu upate pazia, nitashona pazia, nitahakikisha kwamba limewekwa, nitahakikisha kwamba it's good for your house. After 2 months nitakupigia simu, pazia zako ni safi, zinatakiwa zifuliwe. That is extra service ambayo naifanya ambayo itakufanya uendelee kuwepo. Hata ukija ukaifanya, Mungu atanipa wazo lingine la kufanya. Kwa hiyo katika zile mipango ambayo unaifanya, pia ufanye action. Mtu mmoja alisema kwamba mipango sio matumizi. Maana unaweza ukapanga na usifanye. Umepanga kwamba nitakuwa na chakula changu na kipaki hivi na brand hivi na labda wateja wangu na hapa extra hii ambao hii inakuwa ni password yako wewe. Kwa hata akifanya wataona kuna tofauti. Maybe ukideliver chakula you make an extra, labda chakula kingine cha ziada kwa kama Mungu amezaa watoto wale wadogo, na sasa chakula chao nitawapa bure kwa wiki fulani moja. Ni wewe tu na mbinu zako, lakini katika ile action plan kuwepo kitu kinaitwa reality, uhalisia. Kwa hiyo ukiwa na uhalisia, kuzungumza ni rahisi, kuwa na ndoto ni rahisi, lakini kuiwekea malengo na watu wengi wanachanganya malengo na ndoto, mipango na malengo na uhalisia.
Na kuitekeleza.
Mtu anaongea na malengo mwaka kesho kuolewa,
Baada ya kuolewa nini unafanya? Unasubiri kuzaa.
and ambao ndio changamoto nyingi wadada wengi.
Alafu ukishazaa
Na malengo hadi Mungu akinisaidia mwakani nikaolewa. And then
Na kwa nini imekuwa sana katika akili za mabinti wengi kwamba wanachoamini ni kusoma, akitoka kusoma aolewe au apate kazi, yani vinakuwa hivyo vitu. Why? Kwa nini hawazi kupata kazi?
vingine
Kwa nini hawazi kufanya kitu cha kimaendeleo? Na wengine hata wanashindwa kuthubutu kununua viwanja na kufanya vitu vingine vikubwa vya kimaendeleo, wakihofia kwamba akiwa na vitu labda na mambo mengine makubwa makubwa anaweza asipate mume.
yeah.
Kwa nini kumekuwa na hiyo dhana?
Ni jamii yetu jinsi ilivyoweka utamaduni. Lakini leo hii tumshukuru Mungu kwamba tuko katika utandawazi, tuko katika maisha ambayo yameendelea. Kwa hiyo wewe binti, kama unafikiri kwamba maisha ni mpaka uolewe, kuolewa ni kuzuri. Mwenyewe nimeolewa, tena umeolewa, lakini shouldn't be kitu cha kukunyima wewe kuitembelea ndoto yako kwa sababu umechelewa kuolewa, umewahi kuolewa. Kumbuka, kuolewa sio kupata mume kuvaa shela. Kuolewa ni institute ya Mungu. Narudia kusema ndio kiwanda pekee ambacho Mungu anakitizamia kufanya uzalishaji. Kwa unapoenda kuolewa, unaenda kufanya uzalishaji ndugu. Katika uzalishaji ule wa Mungu, lazima uende ukiwa na mindset kwamba pia Mungu anakuangalia kama msaidizi. So, ukiwa bado hujaolewa au hujaoa, nisiwapendelee wadada tu na wakaka wenzetu. Ukiwa hujaolewa au hujaoa, pia angalia unajenga uwezo wako kwamba ninapoingia kwenye institution nitaenda kuleta mabadiliko.
Kwa maono ya kwanza ya kuoa, lazima unajua kwamba lazima usimamie ndoa, baba kijana. Kwa binti, hakikisha kwamba unaenda kuwa msaidizi. Wa leo hii Tina wanataka kusaidiwa,
Wanaume.
wanawake na wanaume. Anakwambia na ningepata mwanamke mwenye hela, na mwanamke anasema nikipata kaka mwenye hela. So at the end of the day,
Kwa kila mtu anavizia kitu kutoka kwa mtu.
anavizia. Tumeacha maono yetu, tumeacha kufanya, tunaangalia vitu ambavyo sivyo. Let's live reality, halisia, maisha halisia. Kwamba biashara yako hiyo ndogo hiyo unaenda Kariakoo unanunua mashati mawili, unauzia marafiki yako wako, unaweka branding labda, kama kitu chako nakipenda kifanye. Na katika biashara faida sio hela. Hili ni jambo ambalo nataka nimwambie msikilizaji, faida sio hela tu. Mimi kuna kipindi nikipita Mlimani City nikiona watu wamevaa nguo ambazo zinatengenezwa kwangu, I feel happy, nasikia raha. Japokuwa sioni nimetengeneza hela. Kuna watu maisha yao yamebadilika, kuna watu wamesomesha watoto kupitia hapo, it's okay. Lakini kitendo cha kuona ile product peke yake ikizaliwa ikikua, hata leo hii ukikutana na maybe na Mama Grace ukamuuliza unaonaje ukikutana na Zoazoa Kenya, hata kama hiye hela ilifikaje hajaiona, lakini kitendo cha kuona ile Zoazoa atajisikia vizuri.
Atajisikia furaha.
Ni sawasawa ukimsaidia mtu ukaona anafanikiwa, utajisikia vizuri. Ukimlea mtoto ukiwa unafanya vizuri, umemfundisha kesho yake ukaona amekuwa wa kwanza, that feeling kwanza ndio mafanikio ya kwanza. Mafanikio ya kwanza katika ndoto ni kuiona inatimia. Pili ni mwendelezo wa ile ndoto isife. Sara naambiwa kwamba utazaa mtoto akacheka. Sababu ya kucheka ni kwa sababu ile ndoto inarudi kwenye uhai. So ndoto inapokuwa iko kwenye uhai kuna furaha. Alikuwa na huzuni, kuna mambo yametokea hapo, mambo yameenda msuko msuko, na upendo kidogo umehama kidogo umeenda huku, lakini alipoambiwa, wengine wanasema kwamba alicheka kwa dharau. No, ile ndoto yako ukiona inatokea tokea ni kama ukipanda maharage leo, kesho ukirudi ukakuta yanachipuka. There is that smell. Waangalie wakulima, kama mimi nimekulia kijijini, mimi ni mwana kijiji. So usinione leo nimepaka rangi ukasema ah, mama vipi? Mimi kijijini nimekulia na naenda. Na niliwaambia kipindi kilichopita kuna kipindi naingia shambani na sipati shida, na nikiamua kuvaa high heels mjini navaa. It's a lifestyle. Ukiangalia mazao yanachipuka, ile furaha peke yake inakufanya ufanikiwe.
Haya, sasa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Neno zuri na jipya ambalo unaweza kumwambia mtazamaji wetu wa Top Plus TV katika Tunu ya Mwanamke ni lipi? Kama mfanyabiashara, kama mwanamke mjasiriamali, lakini pia kama mwalimu kwa watu.
Kwanza kabisa nizungumze na kizazi chetu. Kwa sasa hivi mambo yanabadilika. Nakumbuka sisi wakati tunakuwa choki ilikuwa ni dili darasani. Lakini darasa la sasa hivi wanatumia mark pen. Yule alikuwa anatengeneza choki kipindi kile anaishi vipi? Ilikuwa ni majira. Sasa nizungumze na mtazamaji, usishindane na majira. Tembelea katika wakati wako. Neno pekee la hekima ambalo naweza nikazungumza. Furahia kila majira unayokuwa nayo katika kutimiza ndoto yako. Kama ni majira ya malimbuko, furahia. Majira ya ukame, isimamie ile ndoto yako, ubaki katika nafasi yako, ili usiweze kupoteza malengo. Kama nilivyosema, unaweza ukawa na ndoto kukawepo mabonde na milima, sio kila siku ni tambarare. Kwa hiyo kila mara isimamie ndoto zako ukiwa na zile nguzo tano, uwe na malengo, uwe na mipango, uwe na action plan, utendaji kazi, lakini pia uhalisia. Sio unatengeneza plan ambayo haipo. Unasema nyanya zangu naenda kuziuza Marekani, lakini nyanya unazolima Unazilima kibururu ambapo ni kwenye maji ya kwenye mashimo ya vyoo. Na wale wenzetu wanaangalia standard. Wanaokuzunguka wenyewe hawazinunui. Kwanza ndoto yake inatakiwa ianze kuihudumia jamii yako inayokuzunguka. Kwa hiyo namalizia kwa kusema kwamba lazima uweze kuishi kwa majira ambayo uko nayo. Kama majira yako sasa hivi ni kwamba you are working in that small business, ni ndogo, ifurahie. Ikikuwa still inua kiwango chako cha biashara kwa jinsi ilivyo. Usitake kuwa kama Tina leo hii ukaa ukafanye hivi. Yeye ni lifestyle yake, mimi nikifanya hivi siku sijawahi kuwa na nywele sijui itavunjika. So let's be ourselves, tuwe sisi jinsi tulivyo.
Haya, kwa tumepewa mbinu nyingi sana za kibiashara, lakini kubwa zaidi tambua pia katika hiyo mikakati uweze kufikia katika mafanikio yako, lazima uwe na lugha nzuri ya kuzungumza na wateja wako pia. Hiyo pia ni moja ya mafanikio. Lakini pia kuwa mbunifu kila siku, hakikisha kwamba unakuwa unabuni kitu kipya kama alivyosema mwalimu. Buni vitu na mambo mbalimbali yatakayoweza kukusaidia pia wewe kuwa mpya kila siku katika biashara yako. Lakini kitu kingine ni kutembelea masoko yako, yaani fanya ukaguzi wa mara kwa mara unapopeleka bidhaa zako. Je, mwendelezo na mwitikio ukoje? Tafuta maoni kutoka kwa watu au walaji wa biashara yako au hata wale wanunuzi wa biashara yako, kufahamu wameipokeaje, wanaifurahiaje. Huo ndio ukuaji pia wa kibiashara, na utaweza kutambua pia na kupokea maoni kutoka kwa wadau ili mbinu zaidi uweze kuziongeza na uweze kukua zaidi katika biashara yako. Tukiwa tumefikia ukingoni, lakini pia asante kwa Grace Product ambao ndio wadhamini wangu wakuu. Nirudi tena kwa mwalimu wetu hapa ili aweze kukupa mawasiliano. Yamkini unaweza kuwa na swali lingine la ziada ambalo mimi naweza nikaa nimelisahau kuliuliza, wewe ukawa na nafasi nzuri ya kumuuliza pia na kuweza kufahamu mambo mbalimbali. Inawezekana ni mtu wa kuanzisha biashara leo, baada ya miezi mitatu inakufa. Unatafuta biashara nyingine unaanzisha tena inakufa. Inawezekana kuna kitu umeshindwa kukisimamia vizuri, ndio maana haya yote yanatokea. Sasa nikupe fursa hii ya kuweza kuandaa dayari yako ili uweze kunote namba ambazo Mwalimu Hellen au Pastor Hellen ataweza kuzitaja kwako. Karibu.
Asante sana. Mtazamaji unanitizama, naamini una ndoto yako, naamini kuna changamoto na pia kuna nguvu zile ulizonazo, lakini kama kuna swali lolote kwa hayo ambayo tumeyazungumza, unaweza ukanipigia simu kwa 0713 551391. Niko tayari kushare kila ambacho kitakusaidia ili ndoto yako isiweze kupotea.
Kwa mara nyingine tena uirudie hiyo namba tafadhali.
Kwa mara nyingine, kama umesahau namba yote ni 0713 551391. Wakati wote nipigie na nitaweza kuzungumza na wewe, lakini pia nikukumbushe kwamba simamia ndoto yako.
Umeambiwa simamia ndoto yako, na mimi nakukumbusha usiache kusimamia ndoto yako, hata kama umeolewa, una mume alafu unaona kabisa mwenzako kama anapinga pinga hivi, isimamie ndoto yako na hakikisha kwamba yanatimia. Beba maono siku zote huwa hafi mpaka maono yake yatimie. Kwa hiyo mimi nikuache tu na ujumbe huo kwamba usikubali kufa kabla hujatimiza maono yako ambayo ulikuwa umekusudia. Ukishindana na ukuta wanasema kwamba utaumia mwenyewe. Huu ni muda na muda wangu umeisha. Baki hapa ndani ya studio kuendelea kuzungumza na wewe, lakini kumbuka tu kwamba kwa udhamini mzuri wa Grace Product tunazo sabuni za Zoazoa, tunayo lotion ambayo ni nzuri kabisa, lakini tunazo scrub, tunayo pia mafuta ya watoto, tuna mafuta ya nywele, tuna shampoo, tuna conditioner na vitu vingine vingi kabisa. Tembelea duka lolote lilopo karibu na wewe ili uweze kujipatia bidhaa hizi nzuri kabisa ambazo zimeweza kupata mpaka tunzo nchini Marekani kwa sababu ya bidhaa bora kabisa ambazo zinatengenezwa hapa nchini Tanzania. Bidhaa hizi ni zinatengenezwa katika vyamba, yani tuseme kwamba vinatengenezwa katika vitu vya asili, havina viambata sumu.
Ukitumia hautakuwa umekoboka hata kidogo, yaani hautakuwa mwekundu wala ngozi yako haitabadilika wala hautakuwa na usugu kwenye mikono, bali mikono yako itakuwa ni nzuri na ni laini kwa ajili ya mwendelezo zaidi katika maisha yako. Mimi naitwa Tina, uwe na wakati mwema. Bye.